Basi ikawa hapo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuharibu kabisa kama alivyofanya mji wa Yeriko na wafalme wake, akaufanya hivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Gibeoni na Israeli, na kuwaambia walikuwa kati yao. Ndipo wakacha mji kwa sababu ya Gibeoni. Ulikuwa ni mji mkubwa. Mstari wa 8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao kuwa, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akalifikiria ghafla, kwani alikuwa kupitia Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu. Hapo Gibeoni ilipokuwa wakiwafukuza, wakakimbilia kwa njia ya kuelekea kwenda Beth-horoni na kuwapiga hata kuwafikiria Bezeki, hata kuifikiria Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo ilipokuwa katika kuteremkia bonde la Heroni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kuwafikiria Bezeki, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Waliokufa kwa kupigwa na mawe, waliotupiwa na Mungu walikuwa ni wengi kuliko waliokufa kwa kuuawa na upanga. Ndio maana nasema hii vita si yetu, vita ni ya Bwana. Vaa silaha zako tayari, jivike vazi la damu ya Yesu Kristo. Anasema silaha za vita vyetu zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Hii kweli siyo ile inayotokana nasi, ni ile kweli ya Mungu ya kuwa atapambana upande wetu, ni ile kweli ya Mungu aliyemwambia Yoshua, nimeitia Yeriko mikononi mwako, nimeitia Ai mikononi mwako, nimeitia Beti mikononi mwako, usiwache hai, Bwana nimeachia mikononi mwako. Utapigana kwa jina langu, chukua upanga wa neno langu kuwapiga, ukiwachinjilia mbali, maana mimi nimesema uwachinje, kwa sababu wametenda uhalifu na uharibifu. Na wakati Yoshua alipopambana, alipokuwa akiwapiga, Mungu naye akapambana pamoja na Yoshua. Wakati mwingine katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Nyakati wa Pili 20:20 anasema vita si yako, vita ni ya Bwana. Jipange ukapigane kwa ajili ya Bwana. Kaa tayari sana.
Mito ya vita. Fuata maneno ya hekima yako. Bwana ni Bwana wa vita. Bwana ni Bwana wa vita. Bwana ni Bwana wa vita. Ndiyo fahari ya jina lako. Atapigana upande wetu sahihi. Bwana wa majeshi upande wangu. Hii vita sio ya kwangu, bali vita ni ya Bwana. Kwa silaha za Bwana tulizozivika tunafuatilia maadui wa anga lote la Mbezi, tunapiga mishale ya jeshi la Bwana kuharibu kila silaha iliyoinuka juu ya anga, juu ya anga la Mbezi. Majeshi yote ya pepo wabaya yaliyojipanga juu ya anga la Mbezi, e Bwana wa majeshi, tunakwenda saa hii kuachia silaha zako kwa jina lako. Umesema kwa jina lako tufuatilie jeshi, nasi tutakamata. Ninakukamata mkuu wa anga la Mbezi na vyumba vyake vyote, ninakamata majeshi yote ya pepo wabaya yaliyo katika anga la Mbezi. Kiti cha enzi cha usultani katika anga la Mbezi kinapigwa sai na damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia silaha, makombora ya mawe ya barafu yanayotoka kwa Bwana. Tunapiga kila aina ya majeshi ya pepo wabaya, silaha zote za kichawi, silaha zote za uharibifu, kila ngome iliyoinuka juu ya Mbezi inapigwa sai, inabomolewa sai kwa jina la Yesu. Bwana bomoa weka waviziao wakipiga e Bwana, Bwana bomoa ngome zote zikabomoke. Tunaproclaim, tunadai, tunaprotest ngome zote, majeshi yote ya pepo wabaya yapigwe sai kwa utukufu wa jina lako. Vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana. Tunakemea ushindi, Bwana atapigana upande wetu. Wewe unajua mahali pa kiti cha enzi cha wakuu wa Mbezi, hicho kiti kikashushwe sai na bahari yake ikashushwe sai, kisisimame tena katika jina la Yesu. Achia maroho ya radi kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi yote ya pepo baya, roho za uzinzi, roho za ukahaba, roho za ulawiti, roho za ushoga, roho za kukataa ibada, roho za kugairi ibada, roho za uasi, roho za kurudi nyuma, roho za uongozi, roho za uzembe, roho za ujinga zinafyekelewa mbali saa hii kwa jina la Yesu. Maroho yote yaliyoinuka kinyume cha madhabahu, yaliyoinuka juu ya wenyeji wa Mbezi, juu ya watakatifu wa Kristo Bwana, kila roho, kila roho iliyoinuka kinyume cha Bwana ikapigwe sai. Bwana akukemee, Bwana akupige sai. Majeshi ya Bwana rekepeta kwa tena rekamatoroa inakamata kila falme za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu zikamatike sai, zinyamaze kimya. Napiga wachawi wote walio katika anga la Mbezi, inaharibu uchawi wao, madhabahu zao na hizo sadaka walizozitoa juu ya hayo madhabahu, hayo madhabahu yapigwe sai, yapigwe sai, yapigwe sai, yapigwe sai. Kila kiambaza, kila ukuta unaozuia maendeleo, unaozuia ibada, upigwe sai na radi ya damu ya Yesu kwa jina la